Maana katika ziara zangu za mwanzo kabisa nimetembelea hapa. Huu ndio moyo wa Tanga, moyo wa uchumi wa Tanga. The heartbeat of the economy of Tanga ni Tanga Port. Ndio maana nimekuja hapa ili kuaja moja kwanza kuja kushuhudia maboresho, lakini pia kuwatia moyo na kuwatia faraja wafanyakazi na watumishi wa hapa waendelee kuchapa kazi. Tumejishuhudia hapa kwa macho yetu, kama mlivyoona kwenye vyombo vya habari masiku kadhaa au mawiki kadhaa yaliyopita, bandari ya Tanga ilivunja rekodi kwa kupokea meli kubwa kwa mara ya kwanza yenye mita 150. Leo hii tumeshuhudia kwa mara nyingine tena rekodi ikivunjwa tena, imepokea meli hapa ya urefu wa mita 179. Haya ni mambo makubwa, lakini pia Jumapili, meneja amenifahamisha Jumapili ijayo tutapokea meli yenye ukubwa wa mita 189.9. Kwa mambo yanazidi kuwa mazuri. Tumie fursa hii ya bandari ya Tanga, lakini pia kuwaomba wafanyabiashara wote wa ndani na nje ya Tanga kuitumia bandari ya Tanga, kuwaomba majirani zetu Rwanda, Burundi, Kongo na kwingineko waangalie bandari ya Tanga kama option namba 1. Sisi kama wasimamizi wa serikali tunakwenda kuisimamia bandari kwa karibu zaidi.
Tuwaombe wafanyabiashara na wateja wote wanaoitumia bandari ya Tanga sasa waje kuitumia bandari yetu ya Tanga. Kama mlivyomsikia mkuu wa mkoa, tarehe 27 ya mwezi wa pili tulipokea meli ile yenye urefu wa mita 150 Baltic Pearl, ilileta mzigo. Sasa hivi tumebiti tena 178 imeingia hapa, imeleta mzigo na tunatarajia ndani ya shifti moja kuihudumia hii meli na kuondoka. Mzigo huu, hii meli imetokea hapa, niseme imetokea bandari ya Dar es Salaam. Imetoka bandari ya Dar es Salaam, imeshusha mzigo katika bandari ya Dar es Salaam, imekuja bandari ya Tanga na inaelekea bandari ya Mombasa. Lakini point of loading ni China. Leta magari 8, maboksi za spare parts 176. Mzigo wote huo ni wa Maweni Limestone.